Unajua nini? Napenda nikuone ukiwa smart mtandaoni. Chukua hizi kanuni 11 za kuishi mtandaoni ili usije kujikuta matopeni siku moja. Kanuni zitakufaa sana, ila usisahau kushare na wana. Kanuni namba 10 ni muhimu kuzingatiwa sana na wafanyabiashara, hasa hasa wale wanaofanya cold calling. Namba 1, salimia kwa salamu za Kitanzania. Achana kabisa na salamu za kimakundi, labda kama unafahamu unayechati naye. Salamu za Kitanzania ni hizi: habari za asubuhi, za kushinda, habari za muda huu. Namba 2, siku zote ashumu watu hawana jinsia. Usidanganyike na picha au jina. Kuna watu ni wavuvi mtandaoni. Ukikaa vibaya unaliwa kichwa haswa. Usimuite mtu kaka au dada au sister au bro. Wengi wanachukia kupewa jinsia zisizo zao. Labda kama uwe unamjua unayechati naye, tumia majina ya jumla jumla kama vile mkuu, bosi, rafiki, ndugu. Namba 3, heshimu kila mtu mtandaoni na heshimu mawazo yake, ila fahamu heshima ulionao si kila mtu atakupa sawa. Ukiona mtu kavunja heshima yako, mwache aende zake. Namba 4, ashumu unayechati naye hana dini. Challenge zimekuwa nyingi mtandaoni. Mtu anaweza kuchallenge dini yake kisha ukadhani ni mtu wa imani nyingine. Pia kuna wimbi kubwa la vijana sasa hivi kusoma vitabu vya dini na imani tofauti. Namba 5, usifanye vitu person kwenye kujenga hoja na kuvunja hoja. Siku zote jadili hoja iliyo mezani na wala usijadili mtu. Namba 6, punguza kujifanya mjuaji sana. Jitahidi kujifunza kutoka kwa kila mtu. Namba 7, thibiti hisia zako. Acha kwenda DM za wadada tofauti na kujichekesha chekesha. Nenda ukiwa na shida maalumu, utaonekana mnazo. Namba 8, ukiingia DM jitahidi kuwa short and clear. Ujumbe wako mmoja unatakiwa kubeba sifa hizi: 1, salamu; 2, shida au ombi lako; 3, shukrani kwa muda wake. Kisha subiri majibu kwa muda wake uliomtumia. Kama usinune kisa umechelewa kujibiwa. Namba 9, jitahidi kutunza siri za DM za watu hata kama ukubaliani na jambo lake. Unaweza kutaja jambo ambalo hupendi bila kumtaja mtu husika, labda liwe ni jambo lenye madhara na tahadhari kwa watu. Namba 10, kwa wafanyabiashara mtandaoni, kamwe usipige simu kwa mtu bila kuomba ruhusa yake, hata kama unamuona online. Omba kwanza nafasi ya kupiga simu. Namba 11, jiepushe na mijadala yenye kubeba hisia hasi, chuki, uhasama, uvunjifu wa amani, fujo. Ukiyazingatia hayo, utakuwa ni mtu mwenye busara sana mtandaoni. Shukrani sana kuwa nawe hadi mwisho.